Sasa somo letu ni siku ya kwanza ya juma. Hilo ndilo somo letu, siku ya kwanza ya juma. Siku ya kwanza ya juma. Tunakwenda kusoma katika kitabu cha Luka 24:1 hadi 9, inasema, hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato waliyoweka tayari. Wakalikuta lile jiwe limevirigishwa mbali na kaburi. Wakaingia wasiuone mwili wa Bwana Yesu. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama kaburini zamani karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa akaliko Galilaya, akisema, imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu. Wakayakumbuka maneno yake, wakaondoka kaburini, wakarudi wakawaarifu wale 11 na wengine wote habari za mambo haya yote. Amen. Leo ni siku ya kufufuka kwa Yesu Kristo, ambako dunia inafurahi, ambako dunia tena kwa upande mwingine dunia hiyo hiyo inaomboleza. Lakini kwetu sisi ambao tumeitwa na Yesu Kristo, hatujaitwa ili tuomboleze siku ya leo. Tumeitwa siku ya leo ili tufurahi kwa ufufuo wa Yesu Kristo, kwa maana katika ufufuo wake ndiko tumepata uwezo wa sisi kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Asingefufuka, maandishi yote haya ambayo tumetoka kuyasoma, ambayo yako katika Biblia, yasingekuwa na muhimu kwetu. Sasa ukiwa unasali katika makanisa haya ambayo yajui muhimu wa msalaba, leo wanachukua nini? Wanachukua kisanamu, wanakipiga katika msalaba, wanaanza kulia, Bwana Yesu amekufa, amefufuka. Wanaenda kwa Maria, wanamweka kwenye garden fulani, wanapika kisalaba, kila mtu mmoja anaenda anaangalia, anasema amefufuka, kisanamu. Leo sio siku ya kuinamia sanamu, sio siku ya kuabudu bikira ama sanamu yoyote ya kuchonga, maana Mungu wetu si Mungu ambao si sanamu, ni Mungu ambaye anatembea, ni Mungu ambaye anaona, ni Mungu ambaye anasema, ni Mungu ambaye ananusa, anagusa, yuko na sensi zote na si muongo. Sasa kwa kutojua kwa watu wanadhani leo ni siku ya kuja tu kwa sababu tunywe mkate, tunywe divai na mkate. Neno msalaba ni upuuzi kwao wasio amini, na kwetu sisi tunaoamini ni neno, ni nguvu za Mungu. Kwa sababu wao wasioamini, wale hawajui neno msalaba na maana yake ya neno msalaba, wanalia mbele ya sanamu leo, wanafurahi mbele ya sanamu leo, wengine labda wanaweka masinema kuonyesha masanamu leo, eti ndio Yesu Kristo. Lakini wale wanaojua nguvu za Yesu Kristo wanatazama ufufuo wa Yesu Kristo katika Biblia. Sasa maandiko yanatuambia ilipoanza kupambazuka siku ya kwanza ya juma, wanawake wakajikusanya wakasema, sawa e Bwana, tumekuwa na mafuta Tumeyaandaa, tumeyaweka tayari kwa ajili ya mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo Nazareti. Tufanye nini sasa? Twende mapema kabla wengine labda wajaamka, sijui, kabla wa Mafarisayo wajafika kule, sijui, lakini twende mapema tukaupake mwili wa Bwana wetu mafuta. Wakaenda kipi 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 kufika kaburini, labda walifika baada ya mita 10 kutoka pale walipokuwa na kaburi, wakaanza kuangalia, wakaona jiwe limeviringishwa, milango huko wazi. Wakaanza kunyatanyata ya kwanza kuenda kwa upolepole kuangalia, hii ni nini hii ambayo imetokea? Tunaaminia macho yetu ama ni ndoto? Jiwe limeviringishwa, jiwe limetoka. Hii ni nini? Wakawa wanaenda hadi wakafika kaburini, wakasimama ngamboni, wakaangalia kulia, wakaangalia kushoto, wakaingia ndani. Kukuta ndani walikuwa wana expected yes, jiwe linaweza likaviringishwa likatolewa mlangoni, lakini labda mwili ukabaki ndani, mwili ukabaki ndani. Basi acha tuingie tuone ni kitu gani kilichokuwa ndani ya kaburi, kwa maana jiwe limeshaleta habari tofauti na matakwa ama na vile tulivyokuwa tunatarajia. Wakaingia katika kaburi. Walipoingia katika kaburi wakakuta nini? Wakakuta mwili wa Yesu Kristo haumo. Wakaanza kufadhaika, wakaanza kujiuliza maswali. Mwili wa Yesu Kristo haumo, ulienda wapi? Je, ni Waromani wamekuja kuchukua mwili wa Yesu Kristo? Je, ni makuhani ama wazee wetu? Ni nini kabisa kimetendeka hapa? Ni majambazi? Wakawa wanajiuliza, lakini ninavyozani, kwa sababu walikuwa ni wanawake, at the same time walikuwa wanalia, wameuchukua mwili wa Bwana wetu, hatujui yuko wapi Bwana wetu, hatujui anaenda wapi, hatujui anasema. Mambo yakawa hivyo. Lakini katika kufadhaika kwao, watu wawili wanaovaa mavazi ya kumetameta ambao ni malaika wakafika pale na wao wakawauliza, kwa nini mnatafuta aliye hai katika wafu? Kwa nini mnamtafuta aliyekuwa hai kwa wafu, ama katika dunia ya wafu, katika ulimwengu ya wafu wa wafu, katika eneo ambako wafu wanaishi? Hayupo sasa. Ha? Wakashtuka labda, hayupo. Kwa nini tunatafuta eneo ya wafu? Bwana, sikilizeni, sisi tulimleta hapa, tukaiweka mwili wake hapa, tukaandaa malazi, maramu, mafuta, ili tuje tuupake mwili wa Bwana wetu. Leo tumekuta hayupo. Unatuambia kwa nini tunamtafuta kwenye eneo ya wafu, na wakati sisi tulimuweka eneo ya wafu ambayo ndani ya kaburi hili angestahili kuoza, ama sipooza tuone mwili wake hapa, lakini mwili hatuoni, mifupa hatuoni, macho hatuoni, vidole hatuoni, nywele hatuoni, ameenda wapi? Kwa nini? Malaika tena wakasema, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika ulimwengu wa wafu, katika eneo ya watu waliokufa? Kwa nini? Kumbukeni alivyowaambia wamalaika, wakasema, kumbukeni alivyowaambia Galilaya. Wakaangaliana wanawake, Galilaya alisema mambo mengi. Kwanza Salome ndio, Magdalena ndio, Mariamu mama Jose ndio, si kule kaburini ndio, sio Galilaya waliongea mambo, Yesu aliongea mambo mengi ndio. Alifanya miujiza, alifanya hiki na kile, alihubiri, alifundisha. Sasa tukumbuke lipi? Malaika akawaambia, kumbukeni alivyokuambia akaliko Galilaya ya kwa imempasa mwana wa Mungu, mwana wa Adamu, kuwekwa katika mikono ya wenye dhambi na kusulubishwa ama na kusulubiwa, alafu atakufa na siku ya tatu amtafufuka. Wakakumbuka. Kweli aliyasema hayo miezi miwili iliyopita, mwaka uliopita, Siku 10 zilizopita Yesu aliyasema hayo, wakakumbuka, akasema si wakati tena wa kumtafutia Kristo katika eneo ya wafu. Wakajua kama pale kaburini ni eneo ya wafu tu ndio wanaishi pale. Kwa hiyo hatuwezi tukamtafuta mtu aliyekuwa hai pale eneo ambako watu wana mizoga inanukanuka. Mfano, unatoka hapa unaenda kuangalia baba yako ambaye yuko hai kule Congo Lusenda. Kufika Lusenda, kwa sababu baba yako yuko hai, utafika na kuingia katika nyumba yake, sivyo? Na kusema baba, nakuja kukuangalia miaka miwili mitatu sijakuona. Mnaendeleaje? Kwa sababu yuko hai. Lakini ukitoka hapa kwenda kuangalia baba yako ambaye ameshakufa, hautakwenda kumwangalia katika nyumba yake, utaenda katika kaburi lake na kumwambia baba yangu umekufa, Mungu akulaze mapema huko. Unaendeleaje kuzimu ama unaendeleaje huko mbinguni? Kwa sababu amekufa huyu. Hatutakwenda kumtafutia baba yako ambaye alishakufa katika nyumba ya bibi, katika nyumba ya baba mdogo, katika kaburi lake. Sasa Yesu ambaye alikuwa hafi, yuko hai, akaonekana, wanawake wakaonekana, kumbe si mahali pa kutafutia huyo Yesu Kristo hapa eneo ya wafu. Wakakumbuka walivyoambiwa, wakaenda mbio kupasha habari amefufuka. Lakini kilichowafanya wanawake waamke mapema asubuhi na mapema ni nini? Ni kujisahau tu. Walisahau wanavyoambiwa. Yesu anawahubiri, wao wako tu, wanaamka mapema kutafuta mafuta. Yesu anasema baada ya siku 3 mimi nafufuka. Wao wanasahau. Wengi leo ambao hawaingiagi hata makanisa. Mwezi wa kwanza alikuwa nyumbani anatusi watumishi wa Mungu. Oh, tunaisha naenda Monday to Friday to Sunday kazini. Mwezi wa pili Monday to Sunday kazini. Akiingia kwenye social media online ni kutusi watumishi wa Mungu ama kuweka watumishi wa Mungu kama comedy. Mwezi wa tatu, wiki ya kwanza, ya pili, ya nne, hii ambayo tuko nayo leo, amekuja kwa sababu ya social ya special event, ya jambo fulani limetokea kwa sababu ni Pasaka, na yeye amekuja anataka ale mkate anywe juisi, eti anamkumbuka Yesu Kristo, lakini bado anajisahau. Wengine leo amesikia kengele po po, oh, ni saa 3, hata tuwahi katika kanisa. Ananawa, anaingia katika kabati la vipodozi, anavipaka, anavipaka, anavipaka usoni, anaweka kiwigi, anavaa kisuruali mwanamke, anakuja kumtafuta Yesu siku ya leo, na mchungaji kipofu anampatia kikombe kunywa, anampatia na mkate kunywa, anajisahau, anamtafuta Yesu Kristo mahali pa wafu. Wengine wanakuja leo ndani ya kanisa wanahubiriwa, lakini wanateta wachungaji wanaohubiri humo humo, anatafuta Yesu eneo ya wafu. Sababu ya kujisahau tu. Ukiwa Mkristo ambaye unajisahau, utazani unaenda vizuri. Unakimbilia makeup, unapaka, unaangalia katika kioo, unafanya niko sawa, unaenda. Lakini Yesu anaona unasahau alivyokuambia Galilaya. Unakuja katika kuwa mchungaji, lakini unarekodi wengine, unatumia habari za uongo wengine na kushuhudia yasiyofaa. Mimi ni mwombaji, lakini unateta wengine na kuwazia wengine vibaya. Ukihubiriwa acha dhambi unakasirikia hata watu. Yesu Kristo anasema unamtafuta mahali pabaya huyo Yesu Kristo, unaendea unamtafuta katika eneo ya waliokufa. Sasa sikiliza, wanawake walipojua Yesu hajafa, yu hai, mafuta akayatupa. Baada ya kujua alivyosema Yesu Kristo, Yesu Kristo anasema mengi kuanzia mwanzo hadi Ufunuo, yote ni Yesu Kristo anasema. Na unapoona sasa huyo Yesu Kristo anasema jambo fulani humo, kama anasema kuhusu wigi, hata wigi usimwabudu Yesu Kristo na wigi. Ukimwabudu huyo Yesu Kristo na wigi, leo kunywa kwako mkate ni chai ama divai, Kikombe cha divai, mkate ni bure. Kukasirika kwako ni bure. Umbea wako, vyote unavyoviona vya samani ni bure. Hey, leo tulikuwa na wavisita wengi, kanisa limejaa. Makanisa mengi leo yamejaa, lakini na watu ambao hawaendagi makanisani wanakuja kwa sababu ni event. Hawaji kumtafuta Yesu Kristo, wanatafuta Yesu eneo ya wafu. Wakati tunasali katika kanisa moja kule wazungu, tulikuwa tunaingia watu wa kadhaa wa kadhaa, watu 50, watu 20, watu 30. Lakini siku ya event kama leo kanisa linajaa, tunajiuliza hawa wote watu wametoka wapi? Wengine wanasema nimetoka Tumba, nimetoka kule, tumedrive kwa sababu ya event, sio kuja kumtafuta Kristo wa Nazareti. Kwa sababu ya event ndio maana wengi leo wamejaa katika makanisa. Ukizani nimeokoa watu wengi, lakini baada ya event wanaondoka. Hawa ni watu wanaoishi eneo ya kwafu. Hawahitaji hata kula mkate wala kunywa juisi ya Yesu Kristo, kwa maana Biblia inasema hivi, unapokula ule mkate na unapokunywa ile juisi, ile divai, na ukiwa na marungurungu na mambo mengine ambayo si sawa, unakunywa laana yako wewe mwenyewe. Sio Monday to Sunday unachapa kazi. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu unakuja sasa Yesu Kristo twende kunywa. Ni event twende kula. Ni event twende tukutane na wengine. Unatafuta Yesu Kristo mahali pa wafu. Ukifa, mbingu haifunguki kwa ajili yako. Mbingu itafunguka kwa wale wanaojua Yesu Kristo leo yu hai, watoke katika makaburi, waanze kuambia wengine habari njema za ufalme wa mbingu. Sio unakuja na kisha katika makaburi kumalaya, unalala kwenye malaya katika makaburi, eneo za wafu hizo. Unalala, unakesha katika umbea, eneo za wafu hizo. Unakesha katika umalaya, umbea, uzushi, eneo za wafu hizo. Unakesha katika uongo, ugomvi, eneo za wafu hizo. Eneo zote zisizofaa ni eneo za wafu. Eneo zote ambazo si za Mungu ni eneo za wafu. Hata kama hujayatubu matendo haya, alafu ukita eti ni Sunday ni event ya Pasaka, ndiyo mchungaji atakukaribisha. Na kwa sababu hatuna makanisa ambayo yanaweka watu kwenye toba, anapenda watu wajae. Oh, tumekuwa wengi leo. Oh, mama, nasalimu kanisa lote. Unakuja na dhambi zako na umalaya wako, unapewa kajuisi, unapewa kankate. Oh, baada ya hapo unatoka nje hapo, mnapigwa chakula, mnapigwa chakula, mnakula, mnarudi nyumbani nyote usingizi kwenye Netflix. Wafu. Watu wanatafuta Yesu kwa njia za wafu. Wanawake wakatupa mafuta. Achana na mafuta ya kugeuza rangi. Achana na suruali mwanamke. Lolote lile ambalo aliendana na neno la Mungu ni eneo ya wafu. Hata kama uko kanisani unatafuta Kristo eneo ya wafu, hayuko huko mwana wa Mungu, hayuko huko Yesu Kristo wa Nazareti. Amefufuka kwa sababu yu hai, na watakaomuona ni wale watakaoishi katika njia zake. Wanawake wakaenda wakapaza sauti, wakaambia amefufuka, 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 amefufuka. Acha tuangalie why ingekuwa so impossible kwa hao wanawake kufanya nini? Kupaka Yesu Kristo mafuta. Ingekuwa very impossible kwa sababu Yesu Kristo alikuwa aliacha anaandaa vitu vyote hapa duniani. Sasa tukisoma Mathayo 26 mstari wa 6 hadi 12 anasema hivi: naye Yesu alipokuwa Betania katika nyumba ya Simoni Mkoma, mwanamke mwenye kibweta cha maramu ya thamani kubwa alikaribia akaimimina kichwani pake alipoketi chakulani. Wanafunzi wake walipoona wakachukiwa, wakasema, ni wa nini upotevu huu? Maana maramu hii ingaliweza kuuzwa kwa fedha nyingi wakapewa maskini. Mstari wa 10, Yesu akatambua akawaambia, mbona mnataabisha mwanamke? Maana ni kazi njema aliyonitendea mimi. Kwa maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, lakini mimi hamnami siku zote.
12, maana kwa kunimwagia mwili wangu maramu hiyo, ametenda hivyo ili kuniweka tayari kwa maziko yangu. Wanawake tena wakasahau. Hapa Yesu Kristo alishapakwa mafuta ya kifo chake. Wasiojijua ndio hivyo wanajiendea tu. Niko na huruma na Yesu Kristo, anaenda tu, lakini hajua anachokifanya. Wakati yuko katika nyumba ya Simoni Mkoma, mwanamke huyu aliyekuja hapa, nina uhakika alikuwa dada yake ya Lazaro. Ndio Lazaro aliyefufuliwa katika wafu. Ndio aliyeponya, akaponya pepo akaja na hiyo. Wakaanza kuangalia mafuta mazuri Bwana. Kwa nini anaharibu haya mafuta kupaka tu katika mwili wa huyu Yesu? Na wako wanafunzi wa Yesu hao wanasema kibinadamu, unaona? Kama mimi ndio mfano, mimi ndio mchungaji hapa, na sio mfano. Mtu mwingine akaona kazi ninayotenda ni nzuri sana, alafu akasimama hapa akaniambia, nakushukuru mtumishi wa Mungu, chukua bahasha hii ya dola 20. Alafu ukasema dola 20 unampa za nini? Unaona? Na wako ndani ya kanisa. Sasa hao wako na Yesu Kristo, tena wanakula chakula katika nyumba ya Simoni Mkoma. Mwanamke akanoki nini? Mwanamke anakuja kuona mikononi chupa la mafuta mazuri, marafu, maramu ya mafuta ya bei. Wanafunzi wakaona wivu, lakini ukisoma katika kitabu kingine wanasema ni Yuda Iskarioti ndiye alivyosema haya, kwa sababu anaiona wivu apate yale maramu auze ili apate nusu ya pesa. Yeye mwizi na anatembea na Kristo. Sasa mwanamke akamimina mafuta, akaweka mafuta, akaweka harufu nzuri, akasema mama, haya mafuta tungeyauza tungepata milioni ya hela. Ndivyo walivyo wengi katika kanisa, wanadili na hela, neno litawaingia. Tungeuza haya tukapata hela milioni ya dola, alafu tukaanza kusaidia maskini. Lakini maneno yote waliyosema Yuda Iskarioti katika maandiko mengine wanasema ni wivu tu. Hakuwa anataka Yesu Kristo ujana. Alikuwa anataka apate vyake, yeye mshika mkoba aingize aanze kupata vingine. Yesu akasema, kwa nini sasa mnamtaabisha huyo mwanamke jamani? Kwa nini mnamsumbua? Kwa sababu huyo mwanamke jambo alilolitenda, ametenda jambo lililokuwa sahihi, jambo njema, kwa sababu kunipaka mafuta haya ametenda vizuri kwa kuniandaa mimi katika maziko yangu. Yesu wakati yuko akapakwa mafuta katika kufa kwake. Wasiojua neno wakaanza kwenda kaburini. Yuko kaburini, yuko kaburini, yuko kaburini, yuko kaburini. Akakesha huko hadi malaika akawasitua, tokeni huko. Hamkumbuki nilivyoambiliwa, tokeni katika kaburi. Wao wako kaburini, Bwana wetu kaburini. Ndivyo ndivyo tu watu ndani ya kanisa wanakuja kukusanyana hapa na kukata viuno kaburini, na mafuta hivi kaburini, kaburini na mafuta. Yesu wakati anatembea anamaliza kupakwa mafuta mwili wake, anasema huyu mwanamke hata kama mnamtaabisha, neno hili alilolifanya hapa litahubiriwa ulimwenguni mote, halitatoweka. Na kweli tunalihubiri hata leo, miaka maelfu ishapita. Hata tuone mingine hapa, kifo cha Yesu Kristo. Ni huyu asamani hapo hapo hivi Luka, samani Mathayo 20:26. Mathayo 26 hapo hapo mstari wa 26 hadi 28. Anasema hivi: nao walipokuwa wakila, alitwaa mkate akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndiyo mwili wangu. Mkate huu ndiyo mwili wangu. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwangikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Unaona, Yesu anaanza kusambaza msiba wake hapo. Mambo yote aliyatenda angali hai mwana wa Mungu. Hakusubiri afe alafu wanadamu waanze kuchanga changa mchango. Leta 20, leta 10. Nitamaliza vya kwangu ningali hai. Nipake mafuta mama yangu nitakufa. Akapakwa mafuta kwa ajili ya kifo chake.
Hivi nataka kwenda kufa. Wanafunzi njoni niwaonyeshe jinsi ya msiba wangu utakavyokuwa. Unaona? Anapangilia mambo. Alijua alichokifanya mtaalamu wa wataalamu. Akamwambia chukueni mkate huu. Huu mkate unamaanisha mwili wangu mimi mle. Na hichi kikombe cha divai watoto wangu ambao nawapeni leo. Kunyweni divai hiyo inawakilisha damu yangu iliyomwangika, itakayomwangika pale msalabani kwa ondoleo kwa ajili ya wengi, kwa ondoleo ya dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo ukiniambia umesamehewa na Bolange, unajidanganya. Ukiniambia unasamehewa na mtu mwingine ambaye si Yesu Kristo, unajidanganya, maana hakuna damu yeyote hapa duniani ya pepo, ya shetani, ya mchawi, ya baba yako, ya mama yako iwezaye kusamehe na kuosha dhambi zako tofauti na damu ya Yesu Kristo ambaye aliuawa akafufuka leo. Na hakuna jina lingine ambalo litakufikisha mbinguni tofauti na jina la Yesu Kristo ambaye aliuawa akafufuka leo. Yesu Kristo ni Bwana. Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Baba. Sasa tukikesha katika makaburi na kuingia katika makanisa ambayo yatufunulie mambo, tutakuwa hivyo tu na marasi na maramu na mafuta. Yuko kaburini, yuko kaburini. Matendo yako ni yale yale. Mkristo wa miaka 20 hujui Biblia. Mkristo wa miaka 10 hujui neno. Unatembea na mafuta tu, unatembea na maji tu, unatembea na maupako na mapako. Upako umeonekana wapi Sinza, unakimbia Sinza. Upako unaonekana wapi Lusenda, unakimbia Lusenda. Leo utakuwa mtu kutingana tingana na mpako na mipako. Lakini Yesu anasema nimefufuka leo, na aliacha anaandaa kifo chake na desturi ya kufanya kusherekea siku yake. Si lazima tuwe mikutano watu 500 hapa. No, wawili. Tukimega mkate huu na kunywa hii damu yake, tunapatanishwa na Bwana. Sasa tunarudi kwetu sasa pale Luka 24. Pale Luka 24 tena, kama ushapata hilo niambie. Nataka kwa maana hii tunashuka na maandiko, nataka kila mtu awe connected na Biblia. Unashakuwa? Sasa tuko tunaenda Luka 24 mstari wa 13 tutashuka. Sasa sikiliza hapa, tazama lingine ile ambalo lilitokea. Hii ni baada ya Yesu amefufuka sasa. Na tazama siku ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo haya yote yaliyotukia. Ikiwa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao. Macho yao yakafumbwa wasitambue. Akawaambia, ni neno gani ama ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao. Akajibu mmoja wao jina lake Kleopa akamwambia, je, wewe peke yako mgeni katika Yerusalemu hata uyajui yaliyotukia humu siku hizi? Tuangalie sasa. Tukirudi tutakuwa 19. Tuangaliane sasa. Tumeshasoma eh? Sasa bwana wake si walikuwa kaburini? Wakapaza habari, wakaambiliwa amefufuka, yuko Galilaya, sivyo eh? Hawa wanasema miongoni mwao, miongoni na ile kundi ambayo ilikuwa inatembea na nani? Na Yesu Kristo. Yesu Kristo hakuwa anatembea na mitume tu, sio tu mitume ambao walikubali Yesu Kristo. Ni wengi walikubali Yesu Kristo. Sasa hawa wawili ambao wanatoka Yerusalemu kwenda Emau walikuwa miongoni ya wale walioamini Yesu Kristo. Wakasema acha twende sasa nyumbani, maana hii ni siku ya tatu, twende nyumbani tukapumzike, amekufa huyu jamaa. Wakaanza kwenda. Katika kwenda kwao wakawa wanazungumza mambo yale yaliyotendeka wapi? Yerusalemu. Kwa nini hivi walimuua huyu mtu?
Kwa nini sasa? Hii ni nini sasa wakuu wetu wa dini? Hii ni nini hii wa Romani? Hii ni nini wazee wetu? Katika kuongea ongea kwao mambo hayo na kuulizana maswali, Yesu Kristo akaingia. Ameshafufuka. Yesu Kristo akaingia. Alipoingia akawauliza swali, jamii, mnanishangaza. Ni maneno gani hayo mnayoongea mnapotembea? Wao kusikia hilo swali kwa sababu walikuwa na huzuni wa kuona Yesu Kristo amekufa, hawana tumaini tena la kumuona Bwana wao. Wakasimama, wakakunja nyuso zao. Yaani mtu anasimama hivyo, anauliza tu swali na anakuja kwa hivi. Wakasimama hivyo kaangalia. Mmoja wao ambaye anaitwa Kleopa. Kleopa akasema, "We, kwani wewe ni mgeni siku hizi? Mgeni katika Yerusalemu, mgeni katika Emau, mgeni katika Israeli. Hata huyajui mambo yote yaliyotendeka katika Yerusalemu, huyajui." Anaongea kwa hasira. Maana swali lilikuja kama kidonda, kuguswa katika kidonda. Kwani wewe ni mgeni? Ungali unafika, umetokea wapi? Huyajui yote ambayo yanatendeka. Habari za Yerusalemu huzijui. Ambaye habari za Yerusalemu za siku hizi huzijui. Kweli huyaelewi. Kweli ujui mambo yaliyotendeka kwa Waroma, ujui mambo yaliyotendeka kwa wazee wetu, ujui mambo yaliyotendeka kwa makuhani wakuu wa dini letu, ujui wewe ni wa wapi? Watu wengine wanakuwa, kabla ya kuuliza swali fikiria. Usione watu wanaongeongea ukizani wako na furaha. Tunateseka na mawazo hapa, tunapoteza mtu hapa, tunahangaika hapa. Sasa unatuuliza maswali gani haya? 19 Yesu akasema tena. Akawauliza mambo gani? Wakamwambia mambo ya Yesu wa Nazareti. Wakamuuliza, wakamwambia sasa. Yesu akawauliza. Akawauliza mambo gani? Wakamwambia mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na mbele za watu wote, ama na mbele za Mungu na watu wote. Wakamwambia. Yesu akataka kujua, jamani, msinikasirikie. Mimi ningele kweli na niambie, muniambie jamani, kumetendeka nini Yerusalemu? Wakaanza kumwambia mambo ya Yesu Kristo wa Nazareti. Mambo gani? Huyo Yesu Kristo ndiyo ambaye tunayoongelea hapa, ndiyo alilisha watu mikate, watu 5,000, mikate miwili, mikate mitano na samaki, wakala wakashiba. Huyu Yesu ndiyo, huyu Yesu huyu ndiyo aliponya mtoto wa mama mjane. Huyu Yesu huyo ndio alifufua Lazaro. Huyu Yesu huyo, huyu Yesu ndio alifanya miujiza ya hali ya juu ya ajabu, akafundisha. Na katika kufundisha kwake kulionekana kuko connection kati yeye na mbingu. Ni nabii, alikuwa mtu anayejua kuongea mbele za Mungu. Yaani akiongea jambo Mungu analisikia hapo hapo. Akaponya viwete, akafufua wafu, akaacha watu wakaacha pombe kwa ajili ya Yesu, watu wakaacha wake wa pili kwa ajili ya Yesu, watu wakaacha umalaya kwa ajili ya Yesu, watu wakaacha vitu vyote vibaya kwa ajili ya Yesu. Ndiyo habari ambayo tunazungumza. Usione tunaongea ni kitu cha ajabu cha kusikitisha. Mtu nabii aliyekuwa na uwezo wa kuongea mbele za mbingu na mbele za wanadamu, wote wakamuelewa. Hiyo ndiyo habari za Yesu Kristo. Mambo kweli, mambo ni mengi. Sasa acha nikwambie, nakumbuka jambo lingine. Ndiyo huyo Yesu wakati yuko eneo Tiberia aliwaambia wanafunzi wake, nendeni, wakaenda. Walipovuka ng'ambo, yeye akaenda juu ya maji akawakuta wanafunzi wake. Alitembea juu ya maji huyo Yesu. Ndio hivyo basi, huyo Yesu Kristo alifundisha Nikodemo kuhusu kuzaliwa mara ya pili. Wakamwambia mambo ya Yesu Kristo. Kwani mambo ya Yesu Kristo alikuwa ni nini? Si mafundisho yake, si kuponya kwake, tuangaliane. Si kuponya kwake, si kuimba, si miujiza yake. Ndiyo mambo ya Yesu Kristo ambayo wakamhubiria Yesu Kristo mwenye mambo yake. Tunaelewana hapa? 20 akasema tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa, wakamsulubisha, na nasi tulikuwa tukiamini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli. Zaidi ya hayo Yote leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo hayo. Tunaishia 22 tuanzia. Unaona? Wakamwambia Yesu Kristo, ajapokuwa nimekuhesabia mambo mazuri ambayo huyo Yesu Kristo aliyatenda, mafundisho, miujiza, uponyaji, kubariki, kuokoa, huyo Yesu aliyatenda. Lakini kingine kinachotusikitisha ni jinsi watu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomweka katika hukumu ya kufa, wakawa wanasikitika. Masaa mawili kutoka Yerusalemu kwenda Emau, wanatembea na Yesu Kristo. Tunasikitika, kwani haya yote yanatendeka? Ndio wanaenda tu, tunaenda Emau, from Jerusalem to Emmaus, tunaenda. Yesu, wakubwa wetu wa dini wakamchukua huyu nabii aliyekuwa na uwezo wa kuongea na mbingu na mbingu inasikia, aliyekuwa na uwezo wa kuongea na wanadamu na wanadamu wanamuelewa, analisha wanadamu, anawaponya kiroho na kimwili. Leo wakuu wetu wa dini wanafanya nini? Walimuua. Ndiyo mambo yanayotendeka Yerusalemu ambao wewe uyajui. Lakini ijapokuwa hivyo, ndugu yangu, acha tukwambie, kwa sababu uyajua ya mambo na tunataka ujue na uelewe haya mambo yote ambayo nakwambia haya, kuhubiri, kufanya vingine na kuuawa na kufa kwake. Leo ni siku ya tatu taka wamuue. Leo ni siku ya tatu. Leo ni siku ya tatu. 22 akashuka hapo jana. Akatuambia nini? Tena wanawake kadhaa wa kadhaa wa kwetu walitushitusha waliokwenda kaburini asubuhi na mapema, wasiuone mwili wake wakati mwili wake, wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika waliosema kwamba yu hai. Wanasikia? Yu hai. Na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini wakaona vivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema, ila yeye hawakumuona. Unaona hapo eh? Kimaliza kusoma niambie, kwa sababu nataka tu sivyo eh? Unasoma eh? Unaelewa? Yeye ndio sawa, ndio masomo. Wakamwambia ni siku ya tatu toka wamuue huyu Yesu, siku ya tatu. Na wakati hivi wakati tuko mahali pale tunazungumza habari za huyo Yesu Kristo amekufa, ni siku ya tatu amekufa. Kumbe wa asubuhi na mapema sisi hatujui Bwana. Wanawake wa kadhaa wa pale kwetu, si wale ile eneo ya mitume na watu wengine waliompenda Yesu Kristo walikusanyika. Wa pale kwetu walienda kaburini asubuhi na mapema, wakafika kule wakatokewa na malaika. Malaika wakawaambia ya kwamba huyu Yesu nantafuta yu hai. Wakaja kutuambia habari hiyo, tukashituka. Hatuwezi tukaamini hilo. No, yu hai, amefufuka. Hatuwezi tukaliamini. Tukawa na ubishi kati kati yetu sisi na sisi. Tukaona wengine wa kwetu wanaume sasa waende kuangalia kaburi kama kweli ni kweli wanaosema haya wanawake, na wao wakaenda. Wakaenda wakakuta kaburi vile vile kama walivyosema wanawake. Lakini kinachotusikitisha ni kitu kimoja, hatukumuona mwili wake huko wapi, ama yeye yuko wapi, hatujui. Tunasikitika Bwana, tunataka tumuone Yesu, na wako na Yesu. Yote haya wanamwambia Bwana wa mabwana. Haleluya. Wanamwambia Bwana wa mabwana. Tunachosikitika hatumuoni, tunachoumia nacho hatujui. Sasa kama yu hai, singekuja basi kwetu atuambie, angalau tumbusu, angalau tumuage, angalau tumpatie, tumkumbatie, angalau tuongee naye, angalau tule nayo mikate. Lakini amefufuka tu akaenda tu. Hicho ndicho kinachotusumbua. Habari za kufa tujali tena, habari za kufufuka tujali tena, lakini yuko wapi? Yu hai, yuko wapi? Mwili yuko wapi? Yeye yuko wapi? Unaona, wanasikitika. 25. 25 akasema vipi? Tuko onyesha kuwa katika 25 tunaanza.
Akamwambia Yesu Kristo sasa, akawaambia Yesu Kristo sasa, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Tunaishia hapo. Tuangaliane tena. Wakati wanamaliza kusema wamepumzika. Nipatie maji ninywe, wamepumzika. Nimechoka kuongea sana. Yesu akareplay, akaingia ndani sasa akaanza kuambia, enyi msiofahamu. Kitu cha kwanza cha watu hao wa Emausi, hata kama walikuwa wanasikitika, anasema amefufuka, amekufa, amefufuka leo, amefufuka leo, amefufuka leo, lakini hawana fahamu. Kitu cha pili ambacho kilitokea kwa watu wa Emmaus ambao wanasikitika, walimuua mtu mzuri, amefufuka leo, lakini hatujamuona. Walikuwa na mioyo migumu ya kuamini yaliyoandikwa katika wanabii kuhusu Yesu Kristo. Ndiyo wengi waliokuwa ndani ya kanisa tu. Leo tunasherehekea mamia, lakini wasioamini yaliyokuwa ndani ya Biblia. Leo sisi hivyo mama, tuko na wengi ambao wako katika Biblia, katika kanisa, wanakuja na mazawadi, wanakuja na vyakula, wanakuja lakini na makeup, lakini na wigi, lakini na nini, lakini hawapendi neno. Lakini wanaleo wanasikitika. Na wengine wanasikitika lakini wanaenda kusikitia kwa Maria. Wengine wanasikitika lakini wanaenda kusikitia kwa sanamu ambayo inachorwa na Yesu Kristo. Wengine wanatembea na picha ya Yesu Kristo kwenye mabarabara. Yesu Kristo, Yesu Kristo. Lakini hawana fahamu. Lakini mioyo yao ni mizito. Hawana fahamu, hawajui neno. Mioyo ni mizito, hawalikubali neno. Manabii waliongelea hayo yote ya kwamba huyu atakapokuja atakuta dunia imekauka kabisa. Isaya amesema hivyo. Lakini huyo Yesu anakuja kama mzizi katika nchi kavu unaotaka kuota, sivyo Isaya anasema jamani, ambapo hakuna maji. Watu wote wamekaukiwa na Roho Mtakatifu. Watu wote wamekaukiwa, wameangalia mambo ya dunia dunia tu. Huyu ni kule, yule yuko anaendesha kitraki huku, Sunday anakuja anachoka, anasinzia sana, ni kusinzia miayo kanisani. Nili driver sana kesho jana. Huyu huko nilikesha kazini. Huyu huko alikuwa anajiuza kwenye bar, anakuja anachoka, alipojiuza kwa wanaume 20. Na wote wako kanisani. Wenye kutokufahamu neno, lakini wanajaa ndani ya kanisa. Huyu huko anakesha katika kuwaza, nitakuwa na nyumba 20, nitakuwa na nyumba 30. Na kanisani akija, nitakuwa na nyumba 20, nitakuwa na nyumba 30. Hana neno. Lakini anafika kanisani tu. Amefufuka. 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 Lakini hana fahamu. Wengine wanakuja na koti nzuri, anakunikia perfume. Twende, ni siku ya Saturday, ni siku ya Friday, ya Sunday ndio. Amefufuka leo, twende bwana. Lakini hana fahamu. Analialia tu. Mwambie unalia nini? Amefufuka. Sasa ndio nini? Haitaishia hapo. Kusema Yesu amefufuka is nothing, is nothing. Bali kilichoadilisha, kilichokuwa kikubwa kwa siku ya leo ni kuishi neno na kufahamu neno na kuamini yaliyoandikwa. Sio kwa sababu amefufuka. Anaweza kafufuka na ukaenda kuzimu, lakini akafufuka leo na wewe ukaliamini neno na ukawa unafahamu katika neno, wewe ni wa Mungu. Lakini amefufuka, amefufuka. Sasa ndo nini? Nipe pombe. Amefufuka. Yuko na pombe ndani ya gari, amefufuka. Yuko na mke wa pili, amefufuka. Anaamka mapema mwanamke wa nyumba ya pili, amefufuka. Ndio nini? Ndio kuonyesha Ukristo. Ukristo sio amefufuka. Amefufuka. Amefufuka sio Ukristo. Huo ni upagani. Ukristo kama umeamini Bwana Yesu Kristo amefufuka, amini neno lake ya kwamba amefufuka kweli kweli. Geuka, achana uongo, achana mbaya, achana wizi. Haleluya. Wengi wa ndani ya kanisa hawaliamini neno. Wengi wanakuja ndani ya kanisa wanateta wachungaji. Wengi wanakuwa na vita, hawapendi kumjua Yesu. Haleluya. Aminini Bwana. Wanadamu, geukeni kwa maneno yenu, geukeni kwa maisha. Amefufuka sio njia ya wewe kwenda mbinguni. Amefufuka ni wewe uamini neno lililofufuka. Ule aliyefufuka ndiyo Yesu Kristo. Umpende huyo, sio amefufuka afu unabaki katika pombe. Haleluya.
Bwana. Haleluya! Kama vile wa mitume walivyoona Bwana akipaa, wakipaza macho yao mbingu, wingu kweli likamfunika. Oh, kweli nami huko ndiko Bwana yuko, na huko ndiko msaada wangu utokako kwa Bwana. Mawimbi ni mengi na vita vikali, natazama mbinguni nione msaada kutokako kwa Yesu. Mbingu amevuka akapaa mbingu. Maisha yetu yote tumwangalie Bwana, tusiishi kwa sababu ya dunia. Yote tunayaona mazuri, waliokutangulia mbele zetu mwaka wa 1000 waliona ni mazuri, lakini wanalia kuzimu. Waliotangulia mbele zetu mwaka 2020 walikufa wakaona haya yote ni mazuri wakayaacha, ambayo unazubaa na haya yote ambayo wengine wanazubaishwa nayo wakaenda kuzimu, leo wanalia. Lakini tutazame mbinguni ambako kuna Bwana, ambako kuna Kristo. Haleluya! Bwana si amefufuka, amefufuka. Na wewe ni malaya, acha umalaya. Akashuka na maandiko, henyi msiofahamu na kuwa ndani anayeabudu sanamu, naye anasema amefufuka, anasikitika, kumbe anafahamu, hana akili, ajua anachokifanya, ana moyo mzito, yani akubali neno la Mungu. Hata akiambiwa some Isaya, anasoma Isaya, anasema huyu ni Isaya, naona sikubali, anaenda kuabudu sanamu hapa. Anamwambia acha wigi mwanamke, huyo ni wa Korinto, huyo ni Paulo, anaenda kuvaa kiwigi. Acha suruali mwanamke, acha mke wa pili, acha ndoa ya pili, anaanza kukasirikia wengine. Anaanza mimi sitakuwa na wewe sasa, nitatembea na huyu, anaacha Yesu Kristo. Hawana akili, hawana fahamu, hawana uwepesi wa mioyo wa kuamini neno. Sio mimi. Ni nini hapo? Biblia. Tunashuka na maandiko. Bahati nzuri tunashuka. Siku hizi ni kushuka tu. Hatuna nisomee verse fulani tunaanzia hapo tunasoma karatasi. Tunashuka. Tuseme ni Joel amesema. Hawana fahamu, hawana akili, hawana maarifa, hawana nini? Wako na mioyo mizito ya kuliamini neno. Ni 28 sasa. Sema ni 27 sasa. Sasa Yesu akaona hawa watu hawana akili hapa. Wanasikitika kwa vitu ambavyo hawavijui. Sikiliza hapo. 27. Akaanza Yesu Kristo akaona aingilie kati, kwa maana watu wanaweza kupotea baadaye. Yesu Kristo akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Unaona? Yesu akaanza kuwafundisha. Musa si aliongelea kuhusu kufa kwa Yesu Kristo? Ndio. Yesu, Isaya si aliongelea, Mika, mwingine havikuandikwa katika unabii. Viliandikwa, havikuandikwa kweli? Viliandikwa, havikuandikwa yote. Mambo yote ambayo yanayompasa huyu Yesu Kristo, huyu mwana wa Adamu, huyu mwana wa Mungu, huyu mwana wa Mungu. Havikuandikwa katika Torati zenu, viliandikwa. Havikuandikwa katika kitabu chenu cha manabii, viliandikwa. Mnasikitika nini? Haikuandikwa itampasa apate mateso, akataliwe, adharauliwe, auawe, afe, na siku ya tatu afufuke, imeandikwa. Sasa kwa nini mnazubaa? Kwa sababu hawajui. Wengi wako katika chini ya sanamu leo. Amefufuka. Amefufuka, hawajui vinavyoandikwa hapa. Ukitaka kuamini amefufuka, soma neno. Sio kushika mti hivi, amefufuka, soma neno. Unaweza ukashika mti hivi ukasema amefufuka, kumbe wewe ni mchawi. Unaweza ukashika kitambaa ukaweka mavazi ya kupepea Yesu amefufuka leo, na drapo ya Israeli unaikamata, kumbe wewe ni terrorist. Akasema kwenda mtu Torati, twende katika Torati, akawasomea. Kwenda mtu twende katika Isaya, twende katika Mika, twende kwa fulani, akawasomea. Kumbe ameandikwa. Imempasa akataliwe kwanza na watu, apigwe, atemewe mate, aziakiwe, apigwe mkuki, atundikwe msalabani, apigwe mkuki, afe. Halafu Yusufu wa Arimathaya hata amchukue ampeleke katika kaburi ya watu ambalo alijaziwa. Yote nakwambia aliyokuwa ndani ya Biblia. Yote yako ndani ya Biblia. Alafu azikwe na siku ya tatu afufuke, sivyo? Akawafunulia.
Lakini sikiliza, watu wasiofahamu, wenye mioyo mizito, wakati Yesu anafunua neno kwao, mioyo yao ilikuwa inawaka moto, lakini wasijui kama tuko na Yesu Kristo. Wamefunga macho hapa. Sasa sikiliza 29. 26 na 6 sama na 8. Wakakaribia kile kijiji, ulishakuwa 28. Wakakaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, naye alifanya kama anataka kuendelea mbele. Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi, kwa kuwa kumekuchwa na mchana unakwisha. Akaingia ndani kukaa nao. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitwaa mkate akaubariki, akaumega, akawapa. Yakafumbuliwa macho yao, wakatambua, kisha wakatambua, kisha akatoweka mbele yao. Wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko? Sema amena kwanza.
Amen.
Leo hatukusema amena sana.
Amen.
Wajamaa wanatembea kufika, tumefika kwangu bwana, tumefika njiani, tumefika. Lakini ni jioni usiku wa saa, labda saa 12 imefika. Labda ni saa 1 na kosa ya usiku. Wajamaa wakasema, usiendelee mbele bwana. Unaweza kukutana na majeshi huko, wakakubaka huko, wakakuua huko, wakakupiga huko. Chui akakuua huko. Mbwa, simba akakuua huko. Ni afadhali njoo katika nyumba yetu ukae, na katika kukaa ulale hapa, alafu kesho asubuhi uende ufike salama unapokwenda, hawajui. Yesu akaingia ndani ya nyumba. Alafu alipoingia ndani ya nyumba, mwanamke kule akaambiwa jikoni, hey, tuko na mgeni hapa. Watoto wakaambiwa, hey, tuko na mgeni hapa. Wakajua nyumba. Sivyo jamani, si maisha ya kawaida haya. Mgeni anakuja utamweka tu pale tu na apewe chakula bila mke kujua, bila watoto kujua. Utaambia watu tuko na mgeni hapa. Mama njoo salimie mgeni, baba njoo salimie mgeni, mtoto njoo salimie mgeni. Baba yangu yuko hapo nje, muite kwanza aonane na huyu mgeni. Wakajua wako na mgeni. Wakasalimia, jambo, jambo, jambo. Wote wanafunga macho vipofu. Jambo, jambo. Fanya haraka mgeni, tumetembea masaa mawili. Mwenye nyumba mwanaume anamwambia mwanamke, masaa mawili. Ingekuwa ni bora leta kwanza mkate na vingine hapa tule kwanza na ngeni apumzike, na baadaye ile chumba ya ule mtoto wetu wa kwanza atoke kule, huyu mgeni atalala pale. Sawa, tuna mambo yanakuwa vizuri sawa sawa. Mgeni chai ama mkate ukaletwa. Mgeni huyu akapewa. Akasema mimi sili chakula bila kuomba. Akachukua mkate akaubariki, akaumega. Kumega ni kama kukata tu. Akaumega. Wakati anafanya hivyo akawapatia. Walipopewa hivyo macho yao yakajua ya kwamba tuko na Yesu. Wao kujua hivyo Yesu akapotea. Habari ikaanza tena katika nyumba. Mama, njoo njoo, mgeni amepotea. Hakuwa mgeni yule, alikuwa Yesu. Injili ikaanzia hapo katika nyumba ya watu wawili waliotoka Yerusalemu kwenda Emausi, ya kwamba amefufuka. Amefufuka. Ni Bwana amefufuka. Ni Bwana. Haleluya, Bwana, haleluya, haleluya. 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 Amefufuka. Watoto wakajua amefufuka. Wazee wakajua amefufuka. Tena kijiji chote pale wakasema haleluya, Yesu amefufuka. Wakasema na sisi hatutakaa hapa Emausi, lazima turudi Yerusalemu tuhubiri injili kwa mitume. Wakasema hivyo. Unaona 33. Wakaondoka saa ndio hivyo. Yeah. Wakaondoka saa ile ile, wakarejea Yerusalemu. Wakawakuta wale 11, yani wa mitume, wamekutanika wao na wale waliokuwa pamoja nao, yani kundi lingine lililokubali Yesu Kristo, wakisema Bwana amefufuka kweli kweli, naye ametokea Simoni. Nao waliwapa habari ya mambo yale Ya njiani na jinsi alivyotambulikana nao, alipotambulikana nao katika kumega mkate. Walipo wakasema kama ni saa 1 hivi, kama ilikuwa ni saa 2 sasa. Wakasema, walikataza Yesu Kristo siendelee na safari kwa sababu ya ni usiku, sivyo? Wakapikiwa chakula, kama chakula kilichukua muda masaa 2 wanapika, kama saa 1, kama dakika 30 wakala, kwa sababu ni mkate. Walipotambua ya kwamba huyu si mtu wa kawaida, ni Yesu amefufuka kweli kweli, habari ikasambaa Emausi, na wao wakarudi wakasema, hatulali, tutatembea, kama ni kufa tufe, kama ni kunyongwa tunyongwe, kama tutakutana na simba tukutane na simba, kama tutakutana na chui tukutane na chui, lakini lazima habari ya ufufuo wa Yesu Kristo ufike Yerusalemu kwa mitume. Wakaanza safari. Watakatifu wa leo wanashindwa kujitoa hivi, ni usiku jamani, siwezi nikafika huko kwa sababu ya simba, kwa sababu ya chui, ndege zinaanguka sana siku hizi, sisafiri kwa ndege, sitahubiri. Hujui, lazima Yesu akufunulie. Au alifunuliwa. Kanisa limehitaji mafunuo. Tukikaa kusema tuliofunuliwa hapa. Ndio maana nilikuwa na tangazo ambayo nilikuwa nataka kuisema na nitasema baadaye tukimaliza hapa. Wakafunuliwa, wakaenda kufika Yerusalemu kwa mitume na wengine ambao walikuwa kule, wakasema ni kelele tu, kelele za shangwe, amefufuka Yesu. Hawakushika sanamu eti ndio huyo ndio Yesu. Hawakushika picha eti huyo ndio Yesu amefufuka. Hawakushika miti, vitambaa, vinini Na wao wakasema Yesu Kristo amefufuka kweli kweli leo. Yesu Kristo amefufuka kweli kweli. Na wao habari Yerusalemu pale ambako mitume wako, habari ya ufufuo, furaha. Na wao wakasema tusikilize kwanza. Na wao wakaingia kati, wakawaambia kweli Bwana amefufuka. Leo ni siku ya tatu, ndiyo alisema hivyo. Bwana kweli amefufuka. Bwana kweli amefufuka. Tulipokuwa njiani alikuwa na sisi. Alipobega mkate tukajua ni yeye, akatoweka. Bwana amefufuka. Pigeni kelele wanawake, Bwana amefufuka. Imbeni wanaume, Bwana amefufuka. Bwana amefufuka. Bwana amefufuka. Bwana amefufuka. Bwana amefufuka. Kelele za ufufuo wa Yesu Kristo, furaha, sio kulia. Amefufuka. Maandiko yamekuwa fulfilled. Maandiko yamekamilishwa. Asingefufuka maandiko haya ni bure. Alipofufuka maandiko yakakamilishwa, akaingia katika utukufu. Sasa sikiliza kilichotokea hapa, na ni verse yetu ya mwisho 36. Na walipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu, shalom. Sivyo? Wakashituka, wakaogopa sana, wakizani ya kwamba wanaona roho. Akawaambia, mbona mnafadhaika? Na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe. Nishikeni, shikeni muone, kwa kuwa roho haina mwili, ni mwili na mifupa, kama mnavyoniona mimi kuwa nayo. Kama mnavyoniona mimi kuwa nayo. Akaingia katika kundi. Habari ya kwanza, Yesu Kristo akatawaza, akadumisha amani katika mioyo. Amani na iwe nanyi. Na mimi nasema amani ya Yesu Kristo leo aliyefufuka Nazareti na iwe nanyi. Roho wake Mtakatifu aliyeshuka hiyo siku ya Pentecost na mengine ambayo tunamjua leo awashukie. Amani na upendo, uvumilivu uwashukie. Mafanikio katika maisha yenu iwe ndani yenu. Vifungu vyote vitoke katika maisha yenu. Wanaowawinda wawe adui wa Mungu, wanaowafunga wawe adui wa Mungu, wanaowachukia wawe adui za Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Amani iwe nanyi. Yesu Kristo akaanza kuweka amani kama alivyotamka haya maneno, Bwana atendee kazi. Akasema, kwa nini nyingine kikatokea? Kwa nini mna mashaka? Ondoeni mashaka katika moyo. Bwana amefufuka kweli kweli. Kwa nini mna mashaka? Ondoeni mashaka katika moyo. Usijiulize, yote yameandikwa katika Biblia, haya yote yanazungumzia mtu mmoja tu, ni kwa nini? Ondoeni mashaka. Amefufuka. Sio tena kulia. Ondoeni masikitiko. Ondoeni vichafu. Ondoeni dhambi. Ondoeni uchafu. Ondoeni, toeni mashaka. Maana mashaka ni adui wa imani.
Ondoa mashaka, Yesu Kristo ni yule yule alifufuka miaka iliyopita huko. Leo tunakumbuka kufufuka kwake na anadhihirisha hivyo katika ulimwengu wa roho. Lakini kitu kingine akasema, kwa nini mnafadhaika mioyoni mwenu? Kwa nini hamna imani ndani ya mioyo yenu? Niangalieni, ni mimi Tomaso, ni mimi Petro, ni mimi Yohana, ni mimi Msalome, ni mimi Bartimayo, ni mimi fulani. Niangalieni jameni, nipapaseni, shikeni shikeni mimi. Yesu akajiweka wazi kwao. Niguseni, angalieni mikono yangu, mkaona kweli ana matundo ya metato ya misumari. Angalieni na miguu yangu, akaangalia kweli kuna misumari, ni mimi. Angalieni mimi niko na mifupa. Kwa maana roho ama mzimu ama chochote kibaya, roho haina mifupa kama mnavyoniona mimi. Wanafunzi wakagusa, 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 wakaangalia, wakaona ni Yesu amefufuka kweli kweli. Amani ikawa ndani ya moyo wao. Na sisi kuangalia kwa Yesu Kristo kwa kuaminia amefufuka, sio lazima tuchonge kikiki mti afu tena tuangalie hapa ndo kuliingia msumari, hapa ndo kulifanya hivi, mkuki ukaingia. Mkono mwili wa Yesu Kristo ndo Biblia, neno lake. Tukimgusa ngusa huyo na kumheshimu huyo, tunamheshimu Yesu Kristo, tunamwamini amefufuka. That's it. Usiende kwa mtu, usiende kwa mtu asikudanganye kwa mafundisho ya uongo ya kuchora madesa na kupiga mapicha eti ndio Yesu. No, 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 no. Ufalme wa Mungu sio hivyo. Hakuna atakayeweza kufananisha na Yesu Kristo ama kujifananisha na Yesu Kristo ama na Mungu. Wewe ni nani unayechora Yesu Kristo? Uliona sura yake wapi? Ndio swali kwanza. Uliona sura yake wapi? Ukiona Yesu Kristo, huyu Yesu Kristo akiita kwako ukimuona, unaweza kusimama mbele zako ukapiga picha, ukaandika eti nikamchora eti nikutana Yesu Kristo. Ukitaka kujua uliza Musa. Aliona ni moto unawaka katika kijiti lakini na kiungu. Sauti inatoka huko mgurumo. Yesu Kristo akija kwetu kama mwanadamu yeye, ili tusiogope tu. Lakini si eti nimeona nimekutana Yesu Kristo alikuwa hivi, afu naanza kuchora. Unakufuru Biblia nzima. Na imeandikwa atakayeongeza wala kupunguza huko atafanywa nini? Atahukumiwa sawa sana matendo yake, na mbingu imefungwa kwa ajili yake. Kuzimu inafungua kinywa chake na ataingia kuzimu. Amini, Yesu Kristo yupo, alikuwepo, yupo na atakuwepo zaidi milele na milele yote. Yeye alikufa, akafufuka, akashinda kaburi, mauti, jiwe, na akapewa jina kuu kuliko majina yote. Sasa kwa jina, hatuna jina lingine sisi kama wanadamu tulilopewa ambalo litupasalo kuokolewa nalo tofauti na jina la Yesu Kristo. Huyu alifufuka leo. Amini na amani ya Yesu Kristo iwe nanyi. Amen.